Mwanakwetu hadi sasa ameshafundisha katika hatua nne za elimu: shule ya msingi, shule ya sekondari, amesomesha vyuo vikuu na hatua nyingine ya elimu anaendelea kuifanya, kazi ambayo leo hii hataki kukutajia msikilizaji wake. Katika hatua hizo nne za elimu, siku ya Disemba 22, 2023 kuamkia Disemba 23, 2023, Mwanakwetu alizikumbuka hatua mbili kwa namna ya kipekee sana. Upekee huo ulimshangaza mno Mwanakwetu, hivyo anaamua kuyatayarisha makala haya kama heshima ya hatua hizo mbili za elimu. Mambo yalikuwa hivi, msikilizaji wangu. Mwanakwetu aliuchapa usingizi na akiwa ndotoni aliota ndoto moja. Watoto wadogo kama wa chekechea na shule ya msingi wanacheza. Mmoja alichimba shimo ambalo lilikuwa kama handaki lenye kina kifupi. Alipomaliza akaingia mwenyewe, alafu akaulaza mwili wake vizuri na akawa anaujaza udongo katika sehemu ya mwili wake tangu miguu hadi shingoni. Hapo mikono yake inafanya kazi hiyo, akabaki na sehemu ya kichwa na mikono. Na alipomaliza hivyo, akawa anaizamisha mikono yake katika handaki na kuanza na mkono wa kushoto na kumalizia mkono wake wa kuume. Taswira hiyo ni ya ndotoni usiku wa kuamkia Disemba 23, 2023 kama nilivyokuambia. Mwanakwetu yu ndotoni, na kando ya harakati hizo mtoto anachimba handaki. Mwanakwetu anayaona hayo ndotoni. Kando ya mtoto mdogo aliyechimba handaki, watoto wadogo wenzake wapo katika makundi mawili wanacheza michezo yao. Kundi la kwanza wanacheza mchezo wa kula mbakishie baba, yani kula mbakizie baba. Na kundi la mwisho wanacheza baba kasema, huku wakitaja picha ya kuchora, akisema baba kasema tuchore picha ya mnazi, huku wenzake wanachora, huku wengine wakichora picha iliyotajwa. Taswira hizo tatu, mtoto mchimba handaki, kula mbakishie baba na baba kasema, Mwanakwetu aliziona kwa mara ya mwisho mwaka 2003 akiwa mwalimu wa shule ya kimataifa ya Dar es Salaam akifundisha somo la Kiswahili, huku Mwanakwetu akiwakumbuka wanafunzi wake watatu wa shule hiyo wakati huo. Hapo ni Daniel Kishimba ambaye alikuwa grade 7, Susan grade 7, Masamba Masamba grade 4 na Upendo Kisai ambaye alikuwa chekechea. Haya Mwanakwetu anayakumbuka sasa hivi anapoyatayarisha makala haya. Katika kundi hilo la wanafunzi wanne, Kisimba, Susan, Masamba na Kisai, huyo Upendo Kisai alikuwa mtoto sana, hawezi kumkumbuka Mwanakwetu leo hii, lakini Kishimba, Susan na Masamba wanawasiliana sana na Mwanakwetu. Mr. Makwega, ulikuwa unapenda sana kusema msome, msiposoma mtafeli. Susan anamwambia Mwanakwetu kila mara akikutana naye. Mwanakwetu kumbuka hiyo ndotoni, akamtazama yule mtoto mchimba handaki aliyejifukia kwa mchanga. Akawauliza wale watoto ndotoni, nyinyi vipi? Mbona mnamwacha mtoto mwenzenu anacheza mchezo huu hatari? Watoto wale wakajibu, huyu anacheza mchezo wa kufa, kesha kufa huyo, achana naye. Mwanakwetu yuko ndotoni akasema kwa sauti, nyie watoto acheni ujinga, hapa mnamchokoza jaji, hapa mnaichokoza mahakama, atatufunga sote, hebu tumuokoe huyu mtoto haraka. Watoto hao wakawa wanacheka huku wakisema, mzee, watoto huwa hatufungwi, wanafungwa wakubwa tu. Mwanakwetu akajibu, zipo mahakama za watoto, kweli makini. Hapo hapo wale watoto na Mwanakwetu wakaungana kuanza kufukua udongo aliojikandika huyu mtoto. Kumbe ule udongo ulikuwa sasa unaibua maji, na maji yalikuwa yanakaribia katika shingo la huyu mtoto aliyejifukia katika handaki. Hapo mtoto huyu kumbe alikuwa katika hali mbaya, anahema vibaya, wenzake hawajui, wakidhani mwenzao anacheza. Kazi ya kumwokoa mtoto huyu ilifanyika na kumtoa katika shimo lile. Huyu bwana mdogo alipookolewa alichomoka mbio kumkimbilia nyumbani kwao akiwa salama. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo ndotoni, akawaambia wale watoto wadogo, msicheze mchezo hatari. Hapo hapo ghafla Mwanakwetu akashtuka ndotoni, akashangazwa na ndoto ile. Hapo ndipo Mwanakwetu akakumbuka hatua zote alizosomesha maishani mwake. Baada ya kustuka, Mwanakwetu akamkumbuka mwanafunzi wake mmoja aliyemsomesha hatua ya sekondari. Sasa huyu mwanafunzi wake ni mwanazuoni, lakini bado kijana mdogo. Akamtafuta usiku huo, akazungumza naye, akamsaidia kufanya tafsiri ya ndoto hii ya usiku wa manane ambayo Mwanakwetu aliota.
Baadaye huyu msomi, huyu mwanazuoni, mwanafunzi wa Mwanakwetu akasema maneno haya: nyie Chama cha Mapinduzi mna shida sana. Haya mwalimu, nakwambia waambie wanachama wenzako. Nyie mnasema anaupiga mwingi, wengine wanasema anaupiga mchache. Kama anaupiga mwingi, mbona wachezaji wachache? Ukipigwa mwingi wachezaji ni wengi. Mimi nawaambia 2025 kama wananihitaji kufanya nao kazi, pesa yangu waniwekee katika akaunti mapema, ndipo nitafanya nao kazi, sio kama nilivyofanya nao kazi mwaka 2020. Mwanakwetu akamwambia mwanafunzi wake kuwa hata katika soka huyu Mbwana Samatta akiupiga mwingi wachezaji 22, refa na wasaidizi wake wawili, jumla kuu ikiwa ni wachezaji 25, wengine mnabaki watazamaji, hamwezi kucheza wote. Mwanafunzi huyo Mwanakwetu akasema, tunasikia mnasema oh, anatosha sana. Sawa, anatosha sana, hilo ni jambo zuri. Nyinyi mshampima anatosha, na sisi tupeni nafasi ya kupima kama anatosha au la. Oh, mitano tena. Sawa, mitano tena, lakini mitano ipi? Iliyopita ama mitano ijayo?
Tulipokuja hapa tuliwakuta, tulipofika wakaanza kujuta. Miaka mingi tulikuwa tunaota, tusikike tujulikane kanyota, hatukudhani kama tutawakuta. Bahati ya Mungu tukalipuka, chapu chapu kazi nzuri tukafika, tuko nao pamoja tunaruka.
Hapo Mwanakwetu anacheka kwa mazungumzo hayo na mwanafunzi wake. Kumbuka yote hayo yamekuja baada ya Mwanakwetu kumpigia simu mwanafunzi wake, baada ya Mwanakwetu kuomba tafsiri ya ndoto hiyo kwa mwanafunzi wake. Mwalimu, sisi tunashangaa kila mnapotoa mikeka yenu, wanaokuwemo katika mikeka hiyo, muda mfupi mikeka yao inachanika. Mtu anakaa kidogo, mara mkeka umechanika. Mikeka mingine haichaniki. Hivi sasa mkeka wa Daniel Chongolo umechanika. Mwalimu, waambie bwana, mimi nitabaki katika kigoda changu, maana vigoda vyetu havichaniki, havichanikagi. Nyie endeleeni na mikeka yenu. Mwanakwetu aliendelea kucheka kwa maneno hayo na baadaye kuagana na mwanafunzi wake huyu wa sekondari. Huku kibindoni, Mwanakwetu akiwa kwanza amepata tafsiri ya ndoto ile ya wale watoto waliokuwa wanacheza michezo mitatu: yule aliyechimba handaki, wale wanaocheza kula mbakishe baba, na wale wanaosema cheza mchezo wa baba kasema. Lakini pia Mwanakwetu alibaki na kicheko.
Ya kumuona kamilioni butterfly.
Msikilizaji wangu, kumbuka tu mikeka yenu inachanika, sisi tunabaki katika vigoda vyetu. Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.